Yes, bara mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia usikatane na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo nataka kumegea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mlembo Hamisa Mobetto bana kumjibu dada taifa of Marekani. Hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bana. Hii ni baada ya Mange Kimambi siku ya juzi kutabiri ndoa ya mwanadada Hamisa Mobetto na mzee Aziz Ki na kuipa miezi mitatu, kusema kwamba hii ndoa bana haitadumu miezi mitatu na atahakikisha hii ndoa inavunjika kwa sababu ambazo anazifahamu yeye mwenyewe. Ni kauli ambayo iliwashangaza sana baadhi ya mashabiki, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakifahamu ya kwamba mwanadada Mange Kimambi na Hamisa Mobetto ni mtu na rafiki yake kweli kweli. Sasa kwa nini Mange Kimambi ameamua kutangaza kusema kwamba atahakikisha ndoa ya Hamisa Mobetto na Aziz Ki inavunjika, haiwezi kuzidi miezi mitatu? Ni swala ambalo kiukweli liliwachanganya sana baadhi ya mashabiki na kusema kwamba kweli Mange Kimambi bana ni mnafiki, huwezi kuwa na urafiki naye, na ndio maana hata mwanadada Wema Abraham Sepetu bana aliamua kuachana na urafiki na mwanadada Mange Kimambi kutokana na haya ambayo inaonekana kwamba Mange Kimambi sio mwanamke ambaye anaweza kuwa na urafiki naye, kwa sababu kwa hili ambalo limeonekana kwa Hamisa Mobetto limeendelea kuwashangaza sana baadhi ya mashabiki. Lakini mashabiki walipopeleleza kutamani kufahamu kwamba kwa nini Mange Kimambi alizungumza hayo bana, waligundua kwamba Mange Kimambi yuko sahihi kwa kile ambacho alikizungumza kutokana na mzazi mwenzie, naamini mzee mzima Aziz Ki. Hapa namzungumzia mwanadada Vanessa bana, amekuwa akilalamika sana kwa jamii kusema kwamba tokea Aziz Ki amejihusisha na mahusiano na mwanadada Hamisa Mobetto bana, amekuwa hatoi matumizi kwa mtoto wake, na wote tunafahamu kwamba Aziz Ki bana tokea amekuja hapa Tanzania kuhudumia klabu ya Young African bana, alikuwa na mahusiano na mwanadada Vanessa ambaye ni mwigizaji wa Bongo Movie, na kiukweli mapenzi yao yalifana kweli kweli, na wengi kusema kwamba Vanessa alimwezea kweli Aziz Ki mpaka kufikia hatua kukubali kumzalia Aziz Ki. Lakini tokea amemzalia mtoto Aziz Ki, Azizi amebadilika mno baada ya kuwa na mahusiano na mwanadada Hamisa Mobetto. Tena mbaya zaidi, tokea amempatia ujauzito Aziz Ki bana hakuwa mtu wa kumsaidia huyu mwanamke, lakini mpaka mwanamke amejifungua Aziz Ki amekuwa sio mtu wa kumsaidia huyu mwanamke, na mara kadhaa amekuwa akilalamika sana kutoka jamii kwa uwezo alionao Aziz Ki, sio kama anashindwa kumsaidia huyu Vanessa, ila tokea amekuwa katika mahusiano na Hamisa Mobetto bana, Hamisa amekuwa akimpiga bloku Aziz Ki asiweze kumsaidia mwanadada Vanessa. Ndio maana Vanessa bana amekuwa akilalamika sana kwa jamii kusema kwamba tokea Aziz Ki amekuwa katika mahusiano na Hamisa Mobetto bana, amekuwa amhudumii tokea mimba mpaka mtoto amezaliwa. Ni kitu ambacho kiukweli kimewashangaza sana baadhi ya mashabiki na kusema kwamba kumbe hiki ambacho amekizungumza Mange Kimambi cha kuitabiri ndoa haiwezi kufika miezi mitatu yuko sahihi, kwa sababu Mange Kimambi ameona mbali kutokana na huyu mwanamke anapokuwa analalamika lalamika kwa mitandao ya kijamii mara kadhaa, hii ndoa inakuwa na laana, kwa sababu hakuna kitu kibaya kwenye maisha kama laana ya mwanamke. Mwanamke unapomdhalisha alafu baadaye anakuwa analalamika kwa mitandao ya kijamii, anakuwa akisononeka, kiukweli inakuwa kama laana anakupatia. Ndio maana Mange Kimambi amezungumza sio kwamba hii ndoa lazima itavunjika, kwa sababu ndoa haina baraka. Ukiachana na huyu mlembo Vanessa bana, mamake na Aziz Ki bana amekuwa akilalamika mara kadhaa kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba sio tu huyu mwanamke asaidiwi na Aziz Ki, hata yeye mama mzazi wa Aziz Ki amekuwa asaidiwi, kwa maana kwamba amekuwa apewi pesa kutoka kwa mtoto wake zile ambazo alikuwa akipewa kabla hajawa katika mahusiano na Hamisa Mobetto. Kwa hiyo yote hii imeonekana kwamba Hamisa Mobetto tokea amekuwa katika mahusiano na Aziz Ki bana, amekuwa akimpiga block asiwasaidie watu wake wa karibu, ikiwemo mama yake, lakini pia ikiwemo huyu mke wake ambaye amezaa naye huyu mtoto. Na siku ya juzi tuliona mwanadada hapa namzungumzia Hamisa Mobetto aluka live kupitia ukurasa wake wa Instagram bana, na kuweza kuwajibu mashabiki kwa kusema kwamba hamtambui mtoto wa Vanessa, kwa maana kwamba kama ni mtoto wa Aziz Ki. Ni swala ambalo pia liliwashangaza sana baadhi ya mashabiki kwa kusema kwamba kwa nini Aziz Ki hakumwambia Hamisa Mobetto kwamba ana mtoto kwa Vanessa, na sio tu kumwambia, kwa sababu Hamisa Mobetto anafahamu ya kwamba Aziz Ki alimtoa kwenye maisha ya Vanessa, na anafahamu ya kwamba Vanessa alikuwa na ujauzito wa Aziz Ki. Sasa kwa nini aseme kwamba hautambui amtambui huyu mtoto wa Aziz Ki kwa huyu mwanadada Vanessa? Ni swala ambalo liliwachanganya sana watu na kuamini kwamba Hamisa Mobetto amekuwa akimzuia Aziz Ki asimsaidie mtoto wake, na ni swala ambalo kama vile sio zuri, kwa sababu huyu ni mwanamke mwenzie, anayopitia mwanamke mwenzie naye pia kuna siku anakuja kuyapitia. Kwa hiyo angeona huruma kwa mwanamke mwenzie, ni bora angekuwa anamruhusu Aziz Ki aweze kumsaidia mtoto wake kuliko pesa zote kuchukua yeye. Ni kitu ambacho kweli kimewashangaza sana baadhi ya mashabiki na kuzungumza sio kwamba ni kweli kabisa Hamisa Mobetto ni miongoni mwa wanawake ambao wanatamaa sana na pesa. Kwa hiyo hiki ambacho analalamika Vanessa yuko sahihi, ni bora kama alivyozungumza aende tu kumpeleka mahakamani Aziz Ki ili mamlaka iweze kuchukua sheria yake ili Aziz Ki aweze kuwa anamsaidia mtoto wake, kwa sababu huyu mtoto bana ana muonekano wa Aziz Ki kwa sababu amefanana kweli kweli, na hata kama akibisha.
Ni bora Vanessa aende kupima DNA na Aziz Ki kwenye huyu mtoto ili Aziz Ki aweze kumsaidia, kwa sababu ni haki yake kama baba kumsaidia mtoto wake. Na kama anabisha kwamba sio mtoto wake, mbona kabla hajawa katika mahusiano na mwanadada Hamisa Mobetto yale ya kufunga ndoa, kwa kwamba kabla hajawa na mahusiano ya ndoa alikuwa akimsaidia huyu mtoto, kwa mujibu mwenyewe Vanessa kwamba kabla hajafunga ndoa Aziz Ki na mwanadada Hamisa Mobetto, Aziz Ki alikuwa akitoa huduma kwa huyu mtoto wake. Sasa kama anasema kwamba sio mtoto wake, imekuwaje sasa sio mtoto wake wakati alikuwa akimsaidia? Ni swala ambalo mashabiki wamekuwa wakijiuliza sana na kumtaka Vanessa mara moja aende kumshtaki Aziz Ki ili aweze kumhudumia mtoto wake juu hizi story ambazo zimekuwa zikiendelea kutrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini wapo mashabiki ambao kama vile wanamclash hivi mwanadada Vanessa, kuonekana kwamba kama vile Vanessa amekuwa akiona wivu baada ya Aziz Ki kumuoa Hamisa Mobetto, kuonekana kwamba kwake amechezewa lakini hakuolewa, lakini kwa mwanadada Hamisa Mobetto ametolewa zaidi ya mali ya shilingi milioni 30, na hakuna mwanamke ambaye anaweza akafurahia kuona kwamba yeye amechezewa, ametumika, alafu baadaye mwenzie anakuja kuolewa kwa mahali kubwa sana. Ndio hiki ambacho kimeonekana kwa Vanessa, huenda anamuonea wivu mwanadada Hamisa Mobetto, ndio maana amekuwa akileta hizo figisu figisu kwa mtandao jamii, kwa sababu kipindi ambacho hapo katika mahusiano tu kwamba hawajafunga ndoa hatukuwahi kumsikia huyu Vanessa akizungumza, kwa sababu Aziz Ki pia alikuwa amsaidii mbona huyu mtoto, lakini baada ya kufunga ndoa tu ndo amekuwa akianza kumzungumzia vibaya Aziz Ki kwa mtandao jamii, kuonekana kwamba amhudumii mtoto. Itoshe tu kusema kwamba Aziz Ki anamhudumia mtoto wake, lakini kinachomsumbua Vanessa ni wivu tu, alihisi kwamba labda Aziz Ki atafunga naye ndoa yeye. Ni kauli ambayo amezungumza ushabiki, kuonekana kwamba kama vile Vanessa amemwonea wivu mwanadada Hamisa Mobetto baada ya kufunga ndoa na mzee mzima Aziz Ki, kuonekana kwamba yeye ametumika tu bila maslahi yoyote. Aziz Ki ameenda kufunga ndoa na mwanadada Hamisa Mobetto. Ni swala ambalo kiukweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao. Baada ya maneno yote hayo kwa baadhi ya mashabiki na mwanadada Mange Kimambi kwa kile ambacho ningezungumza kumhusu mwanadada Hamisa Mobetto, siku ya jana Hamisa Mobetto aliwajibu hao wote ikiwa mwanadada Mange Kimambi baada ya kuipa miezi mitatu hii ndoa. Hamisa Mobetto amemjibu Mange kwa kusema ya kwamba hii ndoa utashangaa venye jinsi itakavyodumu, kwa sababu sijawahi kumpenda mwanaume yote kama ninavyompenda Aziz Ki. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba aibu itakushika, lakini pia wale wote ambao mmekuwa mkimwamini Mange Kimambi kwa kuona kwamba ndoa yangu haitadumu miezi mitatu, niwaambie tu ya kwamba mtasubiri sana, na hii ndoa yangu sio kama ndoa ya huyo Mange Kimambi ambaye aliolewa na yule mzungu ambapo haikudumu hata miezi miwili. Tosha tu kusema kwamba ndoa yangu ni ndoa ambayo kama ilivyofungwa kwa gharama, ndipo hapo ambapo hiyo hiyo gharama tumeigharamia katika swala zima la kudumu katika mahusiano yetu. Hamtaamini kama tulivyotabiri ndoa ya Haji Manara na Zailisa yaliwatokea puani, na hili pia penzi letu litawatokea puani, kwa sababu tutadumu siku zote kwa kile ambacho tumekitabiri, hakitaweza kutufikia kamwe. Kama huyo mzazi analalamika kusema kwamba sijui ahudumiwi na Aziz Ki, kuna yapo ambaye anamfanya Aziz Ki ashindwe kumhudumia huyo. Mbona amekuwa akizungumza ya Aziz Ki ya kwake anashindwa kuyazungumza, kwa sababu Aziz Ki ameniambia mengi kutokana na hiko ambacho alikuwa akimfanyia, kudhihirisha kwamba malipo ni hapa hapa duniani, anayoyapitia tayari ni yale ambayo amekuwa anayalipia. Kwa hiyo msiingie mambo ambayo yasiyowahusu. Ni maneno ambayo ameyazungumza mwanadada Hamisa Mobetto kama vile kumjibu mwanadada Mange Kimambi kwa hiki ambacho ngua kiendelea kutrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii baada ya kuipa miezi mitatu ndoa ya Aziz Ki na mwanadada Hamisa Mobetto, kutokana na kuonekana kwamba hii ndoa ina laana, kwa sababu Aziz Ki tokea amekuwa na Hamisa amhudumii mamake mzazi, lakini pia amhudumii mtoto wake ambaye amezaa na mwanadada Vanessa bani, jambo ambalo kiukweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Unahisi kwamba ni kweli mrembo Vanessa anamuonea wivu Hamisa Mobetto baada ya kuolewa na mzee mzima Aziz Ki, au unadhani kwamba ni kweli Aziz Ki amsaidii mtoto wake? Na kama amsaidii mtoto wake, unamshauri mwanadada Vanessa kweli aende kumshtaki bwana mkubwa Aziz Ki ili aweze kumhudumia mtoto wake? Mdrop ya comment hapo chini kwenye comment section juu kama msogezea. I hope mmeenjoy mtofikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa teknikano kwa Trend Bio Media, ambacho naomba tu ni kuendelea kusala nasi bana kwa kubonyeza neno kwa subscribe. This is the voice of Regist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.